Quranu huwa mu'jizatun khalida. Tuanzie hapo. Qurani ndiyo muujiza wa kudumu duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama huwa maalum, Allahu yakhluqu ma yashau wa yakhtaru. Mwenyezi Mungu anaumba anavyotaka na anachagua. Ameumba yote anavyotaka yeye na anachagua kipi kiwe kipi, kiwe mahala gani, kwa namna ipi, anachagua. Na amewaumba mitume mbalimbali akawaleta na akawachagua. Na kila mtume kamuumba wakati ambapo kuna mambo yanayonasibiana na kile anachomtuma nacho. Hapa nataka tuelewane vizuri ndugu Waislamu, kila mtume alipelekwa wakati ambapo anapopelekwa kumeenea mambo ambayo yanahusiana na anachopelekewa huyu mtume. Wasaufa utikum amthila, nitakupeni baadhi ya mifano, tena kwa kuanzia karibu na wala sio kuanzia mbali. Fi zamani Musa kalimillahi alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, wakati wa Nabiyullahi Musa katika ardhi ya Masri kulitawala sana pale Masri mambo ya kiganga ganga hivi na wachawi. Walikuwa wachawi wengi wakati wa Nabiullahi Musa, yani min atba'i Firaun, wachawi wengi maa alinadi fi huquqi llahi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akampeleka Musa na muujiza mkubwa wa kwenda funika habari zote zile za kichawi. Unafahamu wale wachawi wote na mambo yao. Alipelekwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam ende kuwa mshindi na kuzima nguvu zote za wale wachawi wa Firauni. Allah tabaraka wa taala faatahu aswa, akampa bakora, na ile bakora idha ulqiya yatahawalu min thubanin, akiweka chini bakora yake inageuka kuwa nyoka mkubwa sana, unafahamu. Thumma yadahu sharifa, mkono wake Nabiullahi Musa idha akhrajahu min jaibihi takhruju baydaa min ghairi su, mkono ukitiwa kwa pani unatoka unawaka ule mkono wa Musa kuliko umeme wowote duniani. Mwenyezi Mungu akawashinda nguvu hawa makafiri wanaopinga kuwepo kwake kwa sababu ya uchawi. Hakadha alipelekwa Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam fi zamanin kathura fihi tibbu wal ilaju. Wakati wa Nabiullahi Isa kulikuwa ule utibabu na udaktari, watu wengi wanafanya fanya sana dawa na utibabu. Akapelekwa Isa alayhi salatu wassalam. Madha jara, madha jara ya ahibati, amepelekwa Isa wakati dunia yake wakati ule wamefurika waganga, waponyaji, watabibu. Amekuja Nabiullahi Isa, walquranu yukarriru almas'alata wa yubri'u alakmaha walabrasa wa yuhyi almauta biidhnillah. Isa akaja, vipofu wote wanaona. Si muda wake si waganga wengi, lakini waganga walokuwepo wakati wa Isa hawawezi kumrudishia mtu macho. Ukipofuka zama za Isa, we ni kipofu alal abad. Nabiullahi akija akikushika macho, macho yako yanarudi. Nabiullahi Isa amekuja ukiwa mkoma, akikukamata ukoma umekwisha. Bali imekwenda mbali zaidi, aliyekufa Nabiullahi Isa akija, yule alokufa atafufuka. Kila mtume kapelekwa kwenye zama ambazo kuna mambo yanayotaalaki na staili ya utume wake. Wa akhiran bu'itha nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume amepelekwa katika zama gani? Katika zama ambazo fasha fi nnasi aljuhud walinad, dunia imejaa wabishi, imejaa wabishi, wapinzani, bulaghau, fusahau, wamejaa watu wataalamu wa kusema, na ujuzi wao wa kusema ni kupinga. Ilibidi aletwe Mtume Muhammad ambaye mwenyewe anajieleza, innama buithtu bijawami'il kalimi, mimi nimepelekwa na nina mkusanyiko wa maneno yote, maneno yote yanotakiwa kwenye hii dunia amepewa mtume wetu Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, na hakuna awezaye kumshinda Bwana Mtume kwa fasaha, hakuna anaweza kumshinda kwa kuzungumza. Akabidi aletwe zama hizo. Wabishi wengi, wajuzi wa kusema wengi, mambo magumu. Hapa panatakiwa Bwana Mtume. Na utaona hali ule ubishi wa zama ambazo Bwana Mtume ameletwa umeendelea mpaka leo upo. Ubishi kama ule upo. Kwa hiyo bado Mtume kazi yake inahitajika, ile kazi inahitajika. Leo si ndo kuna wale wabishi hamwajui, na hapa Magomeni wapo wanaosema hivi, sikiliza bana, mimi sijasoma lakini uniambii kitu, mimi sio shekhe lakini hunielezi chochote, mimi hunidanganyi. Ya subhanallah, ikiwa we hujasoma na sikudanganyi kitu, aliyebaki wa kudanganywa nani sasa? Maana we hujasoma hujui kitu, lakini hudanganywi kitu. Kumebaki nani mwingine tena atawezekana kudanganywa? Na hayo ndo mambo yalotokea, yakanitokea. Wakati fulani nimekutana na mtu mmoja, na huwa anaeleza kisa hichi mara nyingi tu. Tukazungumza naye mambo ya kuchinja, masalatu dhabaih, mambo ya kuchinja wanyama. Tumezungumza sharia, nikamwambia ndugu yangu, kwenye sharia yetu ya Kiislamu Mwenyezi Mungu hajawahi kumkataza mwanamke kuchinja. Mwanamke ni halali kuchinja. Haiko ibara kwenye dini ambayo imemharamisha mwanamke asichinje mnyama, kama ilivyokuwa sharia za mitaani huko huko majumbani kwetu, mwanamke ni kama hafai kuchinja. Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawajakataza. Akanambia, una ushahidi? Ananiuliza, una ushahidi? Nikamwambia mwingi tu, nina ushahidi mwingi mno. Nikamtizama, nadhartu ilaihi wa raskaztu nadhara ilaihi, ahadha min ahli alhujja, huyu anandai ushahidi ni miongoni mwa watu wa hoja. Huyu ana bidhaa huyu za kutosha kuzungumza hapa. Faalimtu bi annahu jahil, nikamjua ndio wale wanaosema mie sikusoma lakini huniambii kitu. Nikamwambia ushahidi ninao mwingi sana. Akanambia lete, lete ushahidi wako. Kichwani mwangu nikapekua pekua humo, nikaona ngoja nimuone huyu mtu. Nikakutana na abiati za Muhammad bin Malik al-Andalusi kwenye Alfia, Alfia bin Malik, ambayo ni masala ya lugha, hakuna sharia hata hii. Nikaanza kumwimbia beti, kalamuna lafdhun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harfu lkalim wahiduhu kalimatun walqawlu am wa kilmatun biha kalamun qad yuam biljar. Akanambia, unaona, tunataka mashehe kama hivi, tunataka mashehe kama wewe ambao wanaongea mambo kwa ushahidi. Nikaambia, na sisi tunataka watu kama wewe ambao wanataka ushahidi na hawapewi na wanaridhika. Ndugu Waislamu, kidunia iko hivi, ukiandika kitabu leo, yani insharata taktubu lkitab alyaum, leo ukiamua uandike kitabu kizuri, umekitengeneza kwa fikra nzuri leo, subiri na kitabu chako miaka 7, 10, 15 ijayo, we mwenyewe kitabu chako utakuwa ukitaki. Yaani ukitunga leo kitabu kikikaa miaka 15 na we mtungaji upo hai, wallahi miaka 15 mbele ukikisoma ukaangalia na dunia ilipofika, utakitupa. Utaona yaliyopo duniani na yaliyomo kwenye kitabu chako kama mashariki na magharibi, utakitupa we mwenyewe kitabu hicho. Ni kama mtu mmoja pale msikitini kwangu Mtoro alikitupa kitabu. Alikuja na vitabu anauza vitabu vinavyosomesha habari ya mazishi, anauzauza vitabu. Sasa wakati ametuomba nafasi tukampa, akavipromoti vile vitabu vyake ili vinunuliwe. Miongoni mwa maneno aliyoyatumia kushajiisha watu wanunue kitabu alisema, na sasa namnukuu: ndugu Waislamu, dunia imeendelea na elimu imeenea. Vitabu hivi nitakavyoviuza hapo nje vinafundisha kwa kina habari ya mazishi, yaani utazika vipi, maiti yanatengenezwa vipi. Utaipata elimu kamili ya mazishi kwa shilingi 500 tu, yaani 500 tu, wewe ni mwanachuoni kuhusu mazishi.
Usihangaike. Zamani walikuwa wanakwenda watu kwa mashekhe, anakaa miaka 2 anasoma kitabu aljanaza, miaka 2 anajifunza mazishi, miaka 2 yote. Fanya kazi zingine, wewe nunua kitabu chako cha 500, ukilala nyumbani usiku utafuta usingizi unasoma. Wiki mbili tu wewe msomi kuhusu mazishi. Maneno haya yaliniudhi, haya maneno yaliniudhi, na sipendi maneno kama haya, kwa sababu kwa ninavyofahamu mimi elimu ya Kiislamu haikui, inakufa. Yaani hapa tulipo leo elimu haijakuwa, imeshuka na inaendea kifo. Leo hakuna mwanachuoni hata mmoja dunia hii anayelingana na wale wa zamani. Hata huyu. Sisi tunasoma na kuwasomesha watu elimu zilizoandaliwa na wale wa zamani. Ndugu Waislamu, aliyeandaa maarifa akayahifadhi kwenye vitabu, na mimi ninayetegemea kusoma yale maarifa ndiyo nielimike. Sisi wawili, msomi nani? Msomi mimi nilotayarishiwa au msomi aliyetayarisha? Kuna watu bwana walikuwepo dunia hii, na wala usikadirie dunia ya mbali. Hapa nchini kwetu walikuwepo watu, hapa Tanzania. Leo hakuna msomi anayelingana hata na harufu yao, sio kulingana na wao wenyewe. Nchi hii hii walikuwepo na tunawajua. Sasa habari ya kunambia elimu imekuwa imepanuka, hadhihi fikratun sayiatun shaitania, haya ni mawazo ya kishetani kabisa. Ukimwona mtu ana mawazo hayo, atoke atakakotoka, akasome atakakosoma, akirudi na hizi fikra, elimu imekuwa, huyu muogopeni sana kama mnavyoogopa maradhi ya njaa na ukoma. Mawazo ya kishetani haya hayafai kwenye dunia yetu hii. Elimu inakufa. Nahnu alana fi zamanin qalla fihi almutaallimuna wa kathura almutakallimun, tunaishi kwenye zama ambazo wamekithiri wasemaji, wanapungua wasomaji. Kila siku wasomaji wanapungua, wanazidi kuongezeka wasomaji, wasemaji. Au hamjui hivyo? Sasa elimu inakuwa kwa kusoma, kwa kusema. Yaani ili elimu ikue tusome sana au tuseme sana? Sasa mawazo ya kwamba, na siku hizi utaona ajabu, utaona ajabu sana, na hii sana uiseme sana, useme ajabu sana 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 sana, ajabu hiyo. Utamuona mtu anatoka hapa, anatoka hapa anakwenda zake Saudia mathalan. Akifika Saudia kule anasoma miaka 2 anapata majisteri kwa mfano, yani istashahada. Miaka 4 5 ana shahada tu doktora, yani anapewa udokta, ni dokta katika dini, yani ni msomi wa hadhi ya PhD. Miaka hii minne mitano, hadi unachangaa miaka 5 dokta. Hesabu hii mbona ngumu hii? Yani miaka 5 wewe ni dokta na huku nyuma huna tarehe yoyote. Jamani, mtuwe wana insafu kidogo na tuongee lugha za adabu. Elimu ya duniani miaka 3 nursery school, miaka 7 primary school ni mingapi? 3 na 7 mingapi? Akimaliza mtu darasa la 7 ni msomi. Nchi hii darasa 7 msomi. Anakwenda ordinary level, O level ni miaka 4. Miaka 4 na ile 10, naam, miaka 14 yuko shule mtu ana miaka 14, daftari na kitabu na yeye miaka 14. Form 4 nchi hii form 4 msomi anazingatiwa, anakwenda advanced level ni form 5 na 6, miaka 2 mpaka form 6 na ile 14 ana miaka 16 yuko shule nchi hii form 6 anajulikana, ndio msomi wa kupigiwa mfano form 6. Nani anamtaka form 6? Wamejaa humu form 6, mpo humu, wala hakujueni mtu. Humu tulimokaa mpo form 6 na wala mtu hana habari na nyie, la turafuna. Haya, ukitoka form 6 itategemea credit zako hapa umeperform vipi. Kama umedisco hapa, huendi kutafuta degree, utakwenda kwenye diploma, na diploma itategemea diploma ya kitu gani. Tabia ya elimu ya juu husomi randomly, unasomea kitu hichi. Tukupe diploma ya procurement, manunuzi, miaka 3 hapo Magogoni, miaka 3 na ile 16 ni ngapi?
Miaka 19 binadamu anasoma masomo ambayo hayampi uhakika wa maisha ya dunia na hayampi uhakika kabisa akhera. Miaka 19. Akitoka hapo anataka degree, anataka degree. Maana diploma wamejaa watu wa degree ndio wanaotakiwa. Degree ya kwanza ya udaktari chuo kikuu cha Dar es Salaam au Muhimbili miaka 5. Yaani upate bachelor degree ya udokta miaka hii 5 na ile 19 miaka 24. Sasa elimu ina tabia, elimu ina tabia ndugu Waislamu, kila unapopanda juu inazidi kuwa tamu. Wal ilmu kaljabali mahma tartafiu ila al-a'la tajidu al-mulahadhati al-fursa limulahadhati al-ba'id. Elimu ni kama mlima, kama mlima. Mlima kila unapozidi kupanda kwenda juu ndio unaona mbali zaidi. An education is just like a mountain. Ni kama mlima elimu. Sasa ukifika kwenye diploma imeshakuwa tamu elimu, unataka degree. Degree ya kwanza miaka 5 na ile miaka 19, 24, unataka kufanya master. Unataka kufanya masters, degree ya uzamili. Masters upewe miaka 2. Miaka 2 unafanya master. Miaka 2 na 24, 26. Mtu yuko shule miaka 26 hajaacha kalamu. Kila siku kalamu na daftari na kitabu, miaka 26. Tabia ya wasomi, na zamani ilikuwa wasomi wa dunia tu, siku hizi mpaka wa dini. Vyovyote atakavyosoma hajisikii kama msomi vizuri mpaka aende nje japo kidogo. Yaani kama hajaenda nje japo kidogo anajidharau mwenyewe. Anaweza kuwa alichosomea yeye hapa ni sawa na alichosomea mtu mwingine London, lakini huyo hapa anamuona alikwenda London kama mjuzi sana. Kwa hivyo hapa ni kutafuta scholarship kwenda nje japo mwaka mmoja. Tafuta scholarship na wenzako nje huko, unafanya PhD, shahada ya uzamivu. PhD kule Ulaya tukupe miaka 2 pia au hata hiyo mitatu. Watukufu wa Islamu wenzangu, miaka 29 ongeza mitatu ni mingapi? Miaka 32 ni nusu ya umri wa mtu. Nusu ya maisha yetu ni miaka 30. Yaani nusu nzima ya maisha mtu alikuwa shule. Ndio hapa dunia sasa inakiri kwamba huyu msomi. Watu wanaridhia huyu msomi. Kwenye elimu ambayo haikupi nafasi ya khera. Elimu hii niliyoieleza hapa ya miaka 32, akhera nafasi yako kama ubao wa mbu. Kwa sababu siku ya kuzikwa hautoulizwa what's the physics mule kaburini. La, uulizwe hayo. Utaulizwa kaifa kunta tatawadhau, hivi ulikuwa unatawadha vipi ukiswali? Ma hiya maarifatuka binabii Muhammad, ulimjua jua vipi Mtume Muhammad? Ndo maswali ya kaburini hayo. Huulizwi definition ya biolojia kaburini, hutoulizwa habari ya sayansi, la, utaulizwa hivi ulikuwa unamjua Mtume Muhammad? Kwa hivyo elimu yako ya miaka 32, mchango wa elimu hiyo kukupa usalama akhera ni kama ubawa wa mbu, na duniani haikupi guarantee ya maisha. Mmewaona watu wengi wanasoma elimu ya kizungu kwa level kubwa na wamezagaa mitaani, la lahum alifun wala yau, hawana alifu wala hawana ye. Kazi yao ni kuvaa shati lililonyooshwa na suruali iliyonyooshwa na kiatu cha dawa na kalamu hapa zinakuwa tatu hapa, kalamu tatu na kibriefcase mkononi, hakina kitu. Usiogope kile kipochi kile, hakina kitu ndani. Anatembea Magomeni hapa, Kiingereza kingi, hana chochote mtu huyo, na umri unakwenda mpaka anakufa. Elimu hiyo miaka 32 ndio dunia inakiri umesoma. Elimu ya dunia ya Mungu hii miaka 4 kweli wewe dokta. Yaani upande wa Mungu miaka hii anta doktor, wewe ni dokta, ni mbobevu kwenye elimu ya dini. Mimi hichi kitu huwa nakiita wazimu. Hii ni karibia kuwa aina miongoni mwa aina za wenda wazimu. Sasa kwa mawazo yangu elimu inakufa, elimu haikui. Hadha huwa alladhi yadhharu li wallahu a'lam. Elimu haikui ila inakufa. Sasa muujiza namba moja wa mtume uliodumu, Ni Qur'ani al-Karim. Qur'ani ina miaka zaidi ya 1400. Hamtozua jambo Qur'ani ikakosa maelezo ya hilo jambo. Hamtokwenda mahala ukakuta Qur'ani imebaki nyuma. Kila mkitokea nyie, Qur'ani ndio iko mbele yenu. La kwanza, fadhila ya Qur'ani ni hiyo. La pili, innahu laisa min kalami albashar, Qur'ani siyo maneno ya mtu. Vitabu vyote vingine duniani ni maneno ya nani? Maneno ya watu. Lakini Qur'ani ni maneno ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni maneno ya Allah. Hiyo ni fadhila yake nyingine. Unaposoma Qur'ani unazungumza na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma kitabu chochote Mungu hahusiki pale, ni maneno ya wanadamu, hata kama yatanasibika na sharia yake, lakini ni maneno ya watu. Qur'ani ni maneno ya nani? Ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, fadhila nyingine ya Qur'ani, ndiyo kitabu kilichopata ushindi mbele ya watu wote duniani. Ajaza jamiu nnas fi kulli zamanin wa makanin an yumathilu aya tamthilin bihadha alkitabi alaziz. Kitabu hichi kimewazidi watu wote duniani toka mwanzo mpaka leo. Fakaannama huwa kad ajaza alawalina walakhirin, watu wa mwanzo na wajao, Qur'ani imeshawashinda kuleta kinachofanana nayo. Qur'ani inabaki Qur'ani na hakuna kama Qur'ani. Yasemwe yatakayosemwa, yafanywe yatakayofanywa, itabaki Qur'ani. Lazima hakuna anayeweza kuleta kama Qur'ani. Qur'ani ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu ametoa challenge kwenye Qur'ani yake, ametangaza waziwazi challenge, anasema la inijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Muhammad, waambie, toa upinzani, sema la inijtama'atil, tizama vyombo vilivyowekwa hapa, nenda na hivi vyombo vinavyodhihiri hapa, vyombo vya ajabu. Hapa kuna kiapo kinawakilishwa na hii lamu la in. Hii ni lamu ya kiapo, iko na sharti ni in. Fakaanna alibarata huna shartiyatan qasamia wal adatu lilqasami lam wal adatu lisharti in. Hapa vyombo vimejipanga hapa, na kanuni ya lugha inasema ikikutana kasam pamoja na sharti, vyote viwili vinataka jawabu. Tunataka jawabu alqasam na jawabu sharti, lakini baada ya kuja kasam pamoja na sharti, jawabu moja inakufa. Hatushughuliki tena kuleta jawabu sharti, tunaleta jawabu alqasam. Kati ya sharti na kasam, chenye nguvu ni kiapo na sio sharti. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ninaapa, Muhammad waambie watu, naapa mimi Mungu, la inijtamaatil insu wal jinnu, kama watakusanyika watu wote. Hapa kuna alifu na lamu inafidisha istighrak. Watu wote duniani toka Adam mpaka kiyama, waljinnu, na majini wote toka wa mwanzo mpaka wa mwisho, wakafurika kwenye uwanja mmoja. Kwa lengo gani? Ala an yatu bimithli hadha alquran, ili na wao walete kitu kama hii Qurani. Wasilete Qurani yenyewe, walete mfano wa Qurani, maana Qurani yenyewe isitajwe, walete kitu kingine chochote, lakini kile kitu kingine kikipimwa kama kinafanana fanana na hii Qurani, japo hicho. Allah anasema la yaatuna bimithlihi, hawatoleta mfano wa Qurani, walau kana ba'dhuhum liba'dhin dhahira, hata wakisaidiana wao kwa wao, hakuna anayeweza kuleta Qurani. Ndipo walipofeli Waarabu. Waarabu wamempinga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanasema inna al-Qur'an muftara, Qurani ni uzushi. Iftarahu Muhammad min tilqai nafsi, amezua Qurani Muhammad mwenyewe, kakaa usiku kaona akazua Qurani, wakaita uzushi.
Baadhuhum qalu sihrun, wengine wakasema Qur'ani ni uchawi tu, wengine wasema la innahu shi'run, ni ushairi tu. Faqala ba'dhuhum innahu jununun, Qur'ani ni wendawazimu tu. Hakadha. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, waambie iniftaraituhu fa'atu bisuwarin bi'ashri suwarin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillah, kama mimi nimezua hii Qur'ani na nyinyi leteni japo sura 10 kama Qur'ani, angalau sura 10. Baadaye Allah akaona sura 10 nyingi, mzigo mkubwa huo, yani sura 10 hawa. Akawaambia in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina fatu bisuratin min mithlihi, ikiwa mnaona mna wasiwasi na kitabu tulichomshushia mtume wetu, mna mashaka nacho, na nyie leteni sura moja kama mfano sura hii. Fatu bisuratin, yatakayotumia hiyo tanwini, leteni sura moja tu kama Qur'ani, na huenda mkashindwa. Sasa mkishindwa, fad'u shuhadaakum, waiteni waungu wenu wakusaidieni. Leteni Qur'ani japo sura moja, liannakum arabiyuna fusahau mithlu, na nyinyi Waarabu fasaha kama Muhammad. Kama katunga Qur'ani Kiarabu na nyinyi si Waarabu, na nyinyi leteni sura moja tu. Mwenyezi Mungu amewambia fa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nara, hamuwezi kuleta Qur'ani, uogopeni moto. Allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin. La kwanza, ndugu Waislamu, Qur'ani ni muujiza wa kudumu. La pili, ni kitabu kisichowezekana kuigwa. Kuigwa chote, nusu yake, robo yake, japo sura moja kama Qur'ani, hakuna mwenye kuweza kuiga. La tatu, Qur'ani tukufu imekuja kuwa ni shahada, innaha shahadatun ulya bal shahadatun uzma li khairiyati albashar min mashariki al-ardhi wa magharibiha. Qur'ani ndiyo shahada kuu, degree. Mwambie mtu Qur'ani ni degree ya juu, degree inayothibitisha ubora wa mwanadamu. Watu wakienda shule, na wengi tumekwenda shule, shuleni baadaye kunatokea mitihani, tunaingizwa kwenye chumba cha mitihani ili mule kwenye mtihani apatikane nani mbora wetu aliyeelewa vizuri masomo kuliko wengine. Si ndio maana ya mtihani? Mtihani ni chujio, mtihani ni kipimo cha kupima watu waliosomeshwa, kati ya hawa nani kaelewa zaidi, nani mbora zaidi. Ndio maana ya mtihani. Na utaona baada ya mtihani kumalizika kuna tauziu shahadati wal jaizat, vinatolewa vyeti, natolewa degree, wanapewa watu. Sasa kwa ubora wa wanadamu, sisi binadamu, kuna binadamu duni na wengine bora. Wako watu duni sana na wako wengine bora sana. Anayetakiwa kutoa shahada ya ubora ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiyo mtoaji wa shahada. Usijipe mwenyewe shahada, usinadi jamani, mkitafuta watu bora bora mimi au mtu tulipokao. Mimi nadhani humu kila mmoja anaamini yeye ni mtu bora sana. Kila mtu hapa ni bora, au sio? Mkiulizwa hapa nyie watu mnaonisikiliza, nyinyi bora duni, mtasemaje? Unaona mnavyoogopa kujibu, na siachi kuuliza mpaka mjibu. Nyinyi mloka hapa bora duni? Hawa wamechangamka kidogo hapa, hawa bora, nyie bora. Nani kawapeni degree? Aliyokupeni shahada mmethibitishwa na nani? Yaani ubora wenu nyie kawapa nani? Sasa nyie nimeshawaelewa nyie bora, na mimi hapa, nyie watu nyie hapa katikati, nyie bora duni? Huyu bwana akasema kweli duni, huyu duni na mie duni, mimi na huyu sie duni, mimi na huyu duni, hawa bora nitakuja baadaye. Na nyie huku watu wa huku nyote nyie vipi hali yenu? Wamesema duni maskini, wengine hawakusema kitu. Watukufu mabwana, shahada ya ubora, yani shahadatul khairia, shahada ya ubora kwamba huyu ni mwanadamu bora. Shahada hii ni Qur'ani.
Qur'ani ndiyo shahada inayoshuhudia kwamba we ni mtu bora au duni. Haya siyo maneno yangu, ni maneno matakatifu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema hivi, sikiliza shahada yako inatoka, isikilize shahada inatoka. Ukiwa unahusika na shahada hii, pokea leo shahada kama unahusika. Ukiona uhusiki, kaa pembeni. Anasemaje Bwana Mtume? Yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, khairukum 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 man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Hadhihi shahadatun khairiyya min fami al-mutahhar, min fami rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema mbora wenu, mtu mbora kwenu, man ni yule mtu ambaye taallama al-Qur'ana, amejifundisha Qur'ani, wa allamahu, na akaifundisha. Huyo ndiyo mbora huyo, yani mbora kwa shahada. Shahada yenyewe ni Qur'ani, mtoaji wa hiyo shahada ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema khairukum man taallama alqur'ana wa allamahu, mbora wenu ni mtu alojifunza Qur'ani na akaifundisha. Huyo kashapata cheti chake cha ubora. Kwa hivyo nawe utaangalia hapa, umewahi kujifunza Qur'ani na ukaifundisha? Hujawahi kufundisha Qur'ani, kujifunza wewe na kufundisha wengine, shahada hii haikuhusu. Hii shahada ina watu wengine. Shahada hii ni watu waliojifunza Qur'ani na wakaifundisha. Ubora wa Qur'ani ni huo, inamfanya mtu akawa bora kuliko watu wengine. Alojifunza Qur'ani na kuifundisha, pengine hana nyumba nzuri mtaani kwenu, pengine kapanga, pengine hana hata kijigari cha kutembelea, pengine hana pesa ya kusomesha watoto wake shule. Hayo yasikushughulishe. Madhali kajifunza Qur'ani na anaifundisha, amepata digrii yake kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikimshuhudia kwamba yeye ndiyo bora. Zamani nilipokuwa darasani nasoma, nilizikuta sehemu zaidi ya 60 kwenye Qur'ani zinasema akthara nnasi la yaqiluna, akthar nas la yaqiluna, watu wengi hawana akili. Msemaji ni Mungu. Watu wengi duniani hawana akili. Mimi nilibabaika nikasema, inakuwaje mtu awe hana akili? Mbona sioni wanakwenda uchi? Kila ninamuona kavaa, na pengine wamevaa vizuri tu, wanapita watu na magari, nyumba nzuri. Pata tabu sana. Zama hizo kipimo changu mimi cha kumjua mtu ana akili ilikuwa ni nyumba nzuri, gari zuri, kavaa vizuri, anakula vizuri. Hiki ndo kilikuwa kipimo mimi huko zamani cha kumjua mtu mwenye akili na bora. Kumbe nilikosea, si hivyo. Anaweza kuwa mtaani kwenu mtu ndiyo ana nyumba nzuri kuliko watu wote mtaani kwenu, na ndilo jitu halina akili hata hii. Anaweza kuwa mtaani kwenu mtu ana gari la maana kushinda watu wote. Bwana, hakuna jitu jinga kama hilo. Usichukue magari mazuri na majumba ndo kipimo cha akili au kipimo cha ubora wa mwanadamu. Mbora katika watu anatangazwa na shahada hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu. Jambo jingine la kuonyesha ubora wa hichi kitabu ni mojawapo kati ya vitu vinavyokwenda kuwaombea watu siku ya Kiyama kuingia peponi. Siku ya Kiyama ni tabu, tabu sana. Siku ya Kiyama ni siku ya kubabaika. Siku ya Kiyama, ndugu Waislamu, ni siku ngumu, kwa sababu utaona watu siku ya Kiyama wote wako uchi. Wewe utakaa uchi mbele ya mwanao wa kike, utakaa uchi mbele ya mama yako mzazi siku ya Kiyama. Mama yuko uchi na wewe uko uchi, na mmepangana, wewe hapa na yeye hapa, uchi. Siku ya Kiyama Allah anasema utaona watu kama wamelewa, watara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Siku ngumu sana ile, lakini kwenye ugumu huo panatakiwa vitu au watu watakaosimama kuwaombea watu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili wapate salama. Miongoni mwa vitu vitakavyowaombea watu siku ya Kiyama ni Qur'ani. Qur'ani ni mwombezi. Ndugu Muislamu, ishike Qur'ani kwa nguvu, ni kitu kitakuombea siku ya Kiyama utiwe peponi. Acha kuiweka mgongoni Qur'ani. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iqra'ul Qur'ana, iqra'ul Qur'ana fa innahu yati yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi. Isomeni sana Qur'ani, someni Qur'ani, kwa sababu Qur'ani siku ya Kiyama itakuja Qur'ani hali ya kuwa inawaombea watu wake, watu walioshughulika nayo. Ukisoma Qur'ani sana unatayarisha muombezi wa kwenda kukuombea siku ya Kiyama. Angalia mambo mazuri haya. Kwanza, Bwana Mtume atakuombea, utaombewa dua na Mtume Muhammad, ukakae zako peponi. Kisha itakuja Qur'ani kukuombea, wewe unapata usalama. Ni fadhila ya Qur'ani, ni jambo la kuombea watu siku ya Kiyama. Kitu kingine kikubwa sana kwenye Qur'ani al-Karim, watu wote unaowaona wema, waovu, Waislamu, makafiri, wacha Mungu, mafasik, maasi, watu wote unaowaona wote ni watu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio alowaumba. Hata ukitoka nje hivi sasa ukamuona, raaita man yastakhdimu mukhaddirat mathalan, ukamkuta mtu mbwia unga, mnahitaji huko Magomeni mateja, ukitoka nje ukamta teja barabara, huyo pia mtu wa Mungu, kaumbwa na Allah huyo teja. Hivyo si unajua, ukiliona jitu levi, ingawa wenyewe hawapendi walevi, walevi hawapendi kuitwa walevi. Ukimwita mlevi kama ana uwezo mtagombana. Sasa sijui mwiteje, mimi sijui, kwa sababu kalewa. Na hilo levi nalo limeumbwa na Mungu hilo, na kila siku Allah analipa riziki hilo levi linakula kama unavyokula wewe unausali, yani vile unavyokula wewe unausali, na lile levi nalo linakula kama wewe, bado jitu la Mungu lile. Wako watu wengine ni mama zetu, dada zetu, wanasalullaha salama. Hunaka minan niswa man ittakhadhna alfuruja ruusa amwalihinna, wako wanawake waliofanya tupu zao ndiyo mtaji wa maisha yao. Kuna wanawake miili yao ndiyo mtaji wa kuishi. Ninajua mimi na Magomeni wapo, Mungu awaongoze tu. Kuna watu hao pia watu wa nani? Amewaumba nani? Riziki anawapa nani? Sote ni viumbe wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukija kwenye fadhila ya Qur'ani, baada ya kuwa sie sote ni viumbe wa Mungu, ni watu wake, ni viumbe wake, lakini Mungu ana watu maalumu. Allah ana watu mahsusi kabisa. Ni kama siasa za dunia hii. Sisi hapa unapotuona sote ni raia wa Mama Samia, au sivyo? Mama Samia Suluhu Hassan, sisi wote raia wake. Radhitum am abaitum, iwe mmeridhika au hamtaki, sie ni raia wa nani? Wa Mama Samia. Lakini Mama Samia ana watu wake maalumu. Unalijua hilo? Yaani kuna watu wanafika mahala kwa Mama Samia ambapo wewe huwezi kufika hata siku hii. Wako watu kwa Mama Samia wanashika vitu vyake ambavyo wewe huwezi hata kuviona, wanashika wao. Wako watu wanaingia naye mahala, wewe kwenda ingia hapo ni kama Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, kuingia hapo. Ana watu wake, ingawa sote ni raia wake. Na nielewa mabwana? Naam, sote ni wa Mungu, ametuumba, lakini na Mungu naye ana watu wake maalumu, anao watu mahususi kabisa. Ukiacha mbali ule ujumla, Mungu ana watu wake maalum, unawajua. Amewatangaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema hivi Bwana Mtume, ahlul Qur'ani hum ahlullahi ta'ala wa khassatuhu, Ukariru alhaditha, ahlul Qur'ani hum ahlullahi ta'ala wa khassatuhu. Haya maneno uyapigie mstari makubwa mno haya. Mtume anasema watu wa Qur'ani ndio watu wa Mungu, ndio watu wa nani? Kwani sisi tusokuwa Qur'ani watu wa nani? Sisi wa Mungu. Uwe unaelewa maneno. Watu wa Qur'ani ni watu wa Mungu kwa maana gani? Ndio watu maalumu wake. Hawa ndio watu mahsusi, hawa watu maalumu wa Allah ni watu wa Qur'ani. Wa khasatuhu, wa ndani wake. Ukimuona mtu kashikamana na Qur'ani amekuwa mtu maalumu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na dalili ya umaalumu wa watu wa Qur'ani kwa Mungu ni hadithi inayoisoma hapa inayofuata, nayo ni katika hizo fadhila za Qur'ani. Watukufu wa Islamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man shaghalathu qira'atul Qur'an an mas'alati llah a'tahu Allahu ta'ala afdala mimma yuti sa'ilin. Mtume anasema mtu yoyote ambaye kisomo cha Qur'ani kitamshughulisha, uko very busy kuisoma Qur'ani, imekufanya Qur'ani unavyoisoma umekosa muda wa kumwomba Mungu dua. Una shida mbalimbali, shida tele unazo, na unataka upate time ya kumwomba Mungu dua, lakini Qur'ani imekukeep busy mpaka huna muda wa kuomba dua. Yani hupati nafasi, ya Rab, ya Rab, ya, huna muda. Lakini kilichokunyima muda ni nini? Ni kusoma Qur'ani. Unajua faida yako nini? Allah atakupa wewe mabora na mazuri kuliko anavyowapa wale wenye muda wa kumuomba. Wale wanaomuomba dua wana nafasi, watapunjwa. Wewe uliokosa muda kwa kusoma Qur'ani utapewa vizuri zaidi kuliko wao. Fa ala sabili almithali, wewe kila siku ukiomba dua unaomba nini? Unaomba kitu gani? Mmoja katika watu nilimuuliza, kila siku unaomba dua rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba. Si ndio dua yetu hii? Na ni dua kubwa sana, dua kubwa sana hii. Inaitwa kitaalamu dua ad-duau shamilun jami'. Shamil jami'u ni dua inayokusanya kila kitu unachokijua. We ukisema rabbana atina fid dunya hasana, umeomba kila kitu, kila kizuri umeomba. Nikamuuliza jamaa, hivi kila siku ukimwambia Mungu, e Mola wangu, naomba unipe duniani hasana, hiyo hasana unaoikusudia huwa nini? Mal hasanatul ma'aniyatu fi hadhihi al-ibara. Ukisema Mungu nipe duniani hasana, hasana gani unaikusudia? Huwa unakusudia Allah akupe nini kwako? Hiyo ndio hasana. Jamaa yangu alinijibu bwana, ambia shekhe, hasana ni pesa. Nikimwambia Mungu maneno rabbana atina fi dunya hasana, wewe ulikuwa ananiuliza wewe ulikuwa hujui? Shekhe, ina maana hujui hasana ni pesa? Ameniambia huyo mtu. Unamwambia Mungu nipe hasana na hasana ni pesa. Hadi leo benki una shilingi ngapi? Unamwomba Mungu hasana na hasana ni pesa, una shilingi ngapi mpaka leo? Anaambia shekhe, benki hata akaunti sina. Unaniambia habari za benki? Benki sina hata akaunti ya benki. Na mimi nikipata pesa kila siku mfukoni kwenyewe kwangu haijai, nikaeke benki. Yaani pesa imeenea mfukoni kwangu sijawahi kupata, nikatafute benki. Nikamwambia basi dua yako marduda. Ukimwambia Mungu atina fi dunia hasana na unataka pesa na hadi leo huna, na miaka yako ni zaidi ya 50, karibu ufe, dua yako imekataliwa. Kwa sababu miaka 50 bado 10 tu utakufa. Mabwana, kukaa duniani mwisho miaka 60, Mtume kasema miaka 60 duniani utaondoka, ukibahatika 70. Lakini lugha ya Mtume mwijue, amesema ni kati ya 60 na 70. Ukiwa una akili za maana unachukua 60. Usijivishe usema mimi bana kwenye hii, unaweza ukafanya ujinga huo ukasema bana kumbe kuna 60 na 70, mimi naona nitakaa hapa kwenye 70. 60 wenzangu, Lakini mimi nitakuwa naishi hapa hapa kwenye 70. Yaani umejipakulia nyama za kutosha kabisa, umejibeba bwana. Akili nzuri, chukua 60. Na hiyo 60 pia useme insha Allah, wala hiyo 60 pia si lazima ufike. Na kwenye muhadhara huu kuna baadhi ya sura nikiziangalia hapa zinaniambia wazi wazi 60 zishafika. Hapa kuna watu nawaona 60, wengine mmevuka 60, na kwa maana ya maneno haya ni kwamba karibu mfe. Yaani kuna watu mkaribu mfe. Kama huyu bwana kafika ngapi anaondoka? Au huyu bado kidogo. Huyu bado kidogo naona, lakini sikumuona vizuri usoni. Lakini mliofika 55, 60, nyinyi karibia mtakufa. Mtakufa, tutakupelekeni Kisutu inshallah. Mtakuwa mmekufa. Miaka 10, 15 ijayo wengi wenu hapa na mimi tutakuwa hatupo. Msipende kujipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, mkawa mnajigawia gawia mabakuli yaliyojaa samaki. La, miaka 15 ijayo hapa wengi tutakuwa tumekufa, sio? Na wengine hapa wamebakisha pengine siku 3 4 hivyo. Nikitazama sura zinaniambia maneno ya kutisha hapa. Sura zenu zinaongea maneno magumu magumu, lakini basi msiwe na wasiwasi, mtaishi. Msiseme shekhe kaja kutuapiza hapa, haya amfi. Amfi, mtakaa tu babana, sio? Wapi mtakaa sana nyie nani? Man antum bihaqi llahi alaikum, nyinyi mmekuwa nani? Lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, ingekuwa dunia inadumu duniani, mtu akaye kudumu hapa angebakia hai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ubakie kwa sababu zipi? Watu wa Qur'ani ndio watu wa nani? Ndio watu wa Mungu na ndio watu wake maalumu. Watukufu mabwana, hii ni Qur'ani tunaoieleza hapa. Iko wapi nafasi yako kwenye kitabu hiki? Umepata mpaka leo fungu gani kwenye hichi kitabu? Nataka niliseme jambo la mwisho katika ubora wa Qur'ani. Qur'ani ni bora kwa jambo la mwisho wa Waislamu, ndiyo chakula cha macho. Kumbe hivi viungo, kila kiungo kina chakula chake, na macho ni kiungo, nacho pia kina chakula chake. Macho yako unayalisha nini kwa siku? Leo macho yako yamekula? Kuluha, ajibuni, macho yako yamekula leo? Yamekula nini? Kuna vijana siku hizi mambo yameharibika mpaka watu wazima, mambo yameharibika kidogo. Chakula cha macho ni kuangalia wanawake wanaokwenda uchi. Ukiona vijana wamekaa kwenye kijiwe, wamekaa mahala, wanasema tunalisha macho kidogo, tunalisha macho, kutazama vibinti vilivyosahau nguo nyumbani. Hawakuziacha, wamezisahau tu, maana wakirudi watazivaa. Na hili ajabu yake limekwenda mpaka kwa wazee siku hizi bwana, sio vijana tu. Utakikuta kizee siku hizi kimetoa macho kwa mtoto wa kike mpaka unashika mdomo. Na huyu mzee hajaacha mpaka leo. Mimi mtanisamehe wazee wangu, mimi sipendi kupita pembeni pembeni ya maneno. Napenda tukizungumza kuhusu Mungu tupite katikati ya mstari, tuambiane hivi hivi kabla hatujafa. Sababu tukifa tutaambiana saa ngapi? Wako watu wazima wanaongeza kuangamia kwa vijana, kwa sababu watu wazima kunyooka ndio kunyooka kwa vijana. Vijana ni kama jengo, msingi ni wazee, wazee ndio msingi, jengo ni vijana. Sasa msingi ukiharibika jengo linakaa. Idha fasada al-aslu la yaqumu al-binau, msingi ukiharibika jengo halikai. Mtu mmoja, mtu mzima ameanguka mahala, nimemuona kwa macho. Nimeketi mahala kwenye mti unaitwa mkungu mkubwa, nimekaa pale, amepita mtu mzima, mimi naweza kumwita babu huyo mtu, amepita. Huko anakokwenda kuna kisichana kinakuja, hicho kidada kimesahau nguo nyumbani, kinapishana na huyu babu, wakapishana. Walipopishana, fajarat bihima adatul insaniya, Ukawapitia ule wanadamu, binadamu alivyo, akipita anatamani ageuke nyuma. Na hata we ukimuona mwanamke mara moja sio dhambi, dhambi nkurudia mara ya pili. La tutbi'i nadhrata nadhra fa inna laka alula wa laysat laka alukhra, usirudie rudie kumwangalia mwanamke mara moja sawa, ya pili ndo makosa, ya pili ni makosa. Yaani ukishamuona mara moja basi fanya mengine, usianze kufanya assessment, unaanza kumtia kwenye vipimo, unamtia kwenye mizani. Usifanye mizani. Wamepishana, yule babu akageuka anamwangalia yule dada. Sasa mambo yametokea magumu, yeye anakwenda huku lakini kageukia huku nyuma, na vinyume viwili havikutani, dhiddani la yajtamiani, vinyume viwili havikutani. Huyu bwana anakwenda huku lakini binti yuko huku, anageuza shingo, nanielewa sijui. Mbele yake kuna jiwe na gogo la mtende la mnazi limewekwa. Amekwenda babu yangu huyo akajikwaa kwenye lile gogo la mnazi lilowekwa kwa kupunguza mwendo kasi wa watu wa pikipiki, akajikwaa yule mzee akaanguka chini mweleka po, ameanguka. Mimi nimemhurumia sana, imenipata huzuni. Ajabu, nikamuona anaanza kucheka yule babu, kaanza kucheka pale chini alipoanguka, kacheka kicheko kikubwa mpaka na mimi kaniambukiza, na mimi nikaanza kucheka. Mimi na yeye tumecheka, tumecheka kweli, lakini mimi sijui tunacheka nini. Mimi namsaidia yeye tu, kicheko cha muda huu ni chake, sababu anajua yeye, mimi sijui. Lakini kuna vitu vinaitwa kitaalamu umuru mutaaddia, yani ni vitu vinaambukiza. Kuna mambo akifanya mmoja mwingine atafata. Hapa mlipokaa hapa, mmoja wenu akipiga miayo miayo tafaub, na jirani atapiga miayo, miayo inaambukiza. Mkisafiri mnakwenda zenu katika safari yenu, mmoja akasema anaingia chochoroni ukidhi haja kidogo, wallahi mtaingia wote. Au hamjui hivyo? Hamjawahi kusafiri na mabasi mkaambiwa haya, umefika muda wa kuchimba dawa? Tangazo kuchimba dawa hamlijui? Kwenye kuchimba dawa akishuka huyu, basi zima wanachimba dawa, kwa sababu ni mutaaddi, anataadia mambo yale. Nimecheka na yule mzee mimi, yeye yuko chini, mimi nimekaa, tunacheka. Baadaye mimi nikanyamaza, nikamuuliza, ma yudhika ya sheikhana, unacheka nini? Akanambia, mwanangu, huyu binti huyu anafaa kumuoa huyu, huyu anafaa sana kuoa huyu. Mimi nazikumbuka sifa sita ambazo Mtume kasema hizi ndio sifa za mwanamke kuolewa. Sifa ngapi? Sifa sita. Waislamu wengi mnajua nne. Mtume kasema tunkahu lmar'atu likam liarbai limaliha walijamaliha walihasabiha walidiniha. Nne. Ziko sifa sita. Naam, uzuri, mali, cheo au ukoo mzuri na dini. Hizi ngapi? Ziko sifa mbili Mtume kazitaja. Fankihu lwaluda alwadud, oeni wanawake wenye sifa ya mapenzi, yani mwanamke mpenzi ambaye atakupenda, hiyo ni sifa. Yani mwanamke anayekereketwa na wewe, hiyo ni sifa. Na mwanamke mzazi, oe ukoo ambao ukoo huo vizazi vipo, mnanielewa hivyo? Kwa hivyo ni mapenzi, ni uzazi, dini, uzuri, mali na cheo, sifa sita. Nazijua mi sifa hizo. Huyu babu aliyoanguka hapa amesema huyu mwanamke anafaa kuolewa huyu. Nikamuuliza ana sifa gani huyu? Huyu mwanamke anafaa kuolewa kwa sababu gani? Yule mzee akanambia, mwanangu, mimi nimetoka mbali sana, huko kote nilikotoka nimepishana na wanawake wengi sana. Kwa nini sikuanguka? Nimekuja kuangukia hapa. Kumbe nikajua kuna sifa ya saba. Ukimuona mwanamke ukaanguka chini, huyo naye anaolewa, kwa mujibu wa yule babu. Hii ya saba hajaweka Mtume Muhammad, ameweka yule mzee aliyomwangalia mwanamke mpaka akaanguka. Anasema nimepita wanawake wote, mbona nimekuja kuangukia hapa kwa huyu? Mzee huyo hapungui miaka 80 75, bado ana hizi taratibu. Vijana watafanyaje? Kwa hiyo Mojawapo ya fadhila ya Qur'ani, Qur'ani ndiyo chakula cha macho. Macho yako yakiwa na njaa, nenda kayape chakula chake. Chakula cha macho pia amekieleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, atu a'yunakum hadhaha min al-ibada, atu a'yunakum hadhaha min al-ibada. Qalu wama hadhu al-a'yuni min al-ibadati ya Rasul Allah? Qala an-nadharu fi kitabillah. Yapeni fungu lake macho yenu katika ibada. Usije ukadhani ukisema kaf ha ya ain swad hii ni herufi moja. Mtume anasema la aqulu alifun lam alif lam mim harfu, la, sisemi mimi alif lam mim ni herufi, bal alifun harfu wa lamun harfu wa mimun harfu. Maana yake kila herufi moja peke yake unalipwa jema moja, jema moja unapata. Na lazima ukusanye mema, lazima ukusanye mema, kwa sababu siku ya Kiyama kuna mizani, mizani ya kupima mema ulionayo na mabaya. Unachotakiwa kati ya mema na mabaya ukusanye nini? Kusanya mema. Njia moja ya kukusanya mema ni kusoma Qur'ani, kila herufi moja jema moja. Kisha Mtume anasema walhasanatu biashri amthaliha, ukifanya jema moja ni unapata 10 kwa hilo moja. Haya, unaonaje kama utapata mwezi wa Ramadhani kila siku, huwezi juzuu moja, angalau nusu juzuu, nisfu juz'i fi kulli yaum, yantoka umeswali alfajiri mpaka unaswali isha, angalau umepata nusu ya juzu ya Qur'ani. Ma yadul ma alladhi yani hadha, ukipata nusu ya juzu ya Qur'ani kwa siku, hesabu ni rahisi tu. Maana yake wewe una uwezo wa kuhitimisha Qur'ani nzima kwa siku 60. Kila siku 60 umemaliza Qur'ani. Na Qur'ani ni tamu, unaweza ukazidisha baada ya hapo ukapiga juzuu moja moja. Muislamu angalau Ramadhani hii amekosa apate japo hitima moja. Kila siku ya Ramadhani juzu moja. Na wallahi alazim, hili ni jambo linawezekana. Al-amru mumkin, ni jambo linawezekana. Munalishindwa kwa sababu ya jambo ninalowakataza hivi sasa. Yameingia maradhi hivi sasa ya watu kushinda wakichezea simu. Ugonjwa uliokuja sasa hivi ni muda wa watu kuliwa na simu. Sasa hivi kila umuonaye pahala kakaa anayo simu, anafuta namna hii, na mambo yamekuwa ya ajabu kabisa. Miaka ya zamani hapa karibuni, wakati simu za mkononi zinaingia nchi hii, kulikuja masimu makubwa makubwa mwanzo mwanzo, yakapewa jina yaitwa Mshindi sijui nani, masimu makubwa makubwa yale. Haya, yakenda yale, baadaye yakaondoka yale, yakaonekana ule ni ushamba tu, ushamba mkubwa. Zikaja simu zina kidole hivi, simu kidole hivi, na mimi nilikuwa nayo hiyo ina kidole hivi, ikaonekana ile ndio ujanja ule, inaitwa Siemens, ile ni ujanja ule na simu. Mwisho vikaja visimu fulani vyembamba kama kalamu, vinaitwa Sagem. Niliwahi kuwa na simu yani kama hii kalamu yangu, lakini kumbe ndio simu. Siku nilipoonwa na simu hii nilijulikana mimi ndo tajiri kuliko watu, kumbe mia sina mfukoni. Hiki simu kama hiki imekwenda bwana. Mwisho vikaja visimu vidogo kama kiberiti, yani hakujui mtu kama una simu. Ndio nyoyo zenu zilivyoumbwa. Lakad summiya alqalbu qalban liannahu yatahawwal, moyo unaitwa kalbu, moyo wako unaitwa kalbu, na kalbu maana yake ni kugeuka. Moyo una tabia ya kugeuka, unachokipenda leo unaweza ukakichukia kesho. Vile visimu vidogodogo vimekwenda vikaonekana katika ushamba wa mwisho ni huo. Yakaanza kuja masimu. Siku hizi kuna masimu naona kama tofali, yani mtu ana simu kalibeba hivi kama kitabu, unamuona barabarani kalmajnuni, njia nzima anakwenda afanya hivi, kabeba kama kitabu mtu.
Na huo ndio ujanja. Waislamu, zitumieni simu zilizokuja duniani kama neema, msizitumie kama laana. Sasa hivi watu hawafanyi tasbih, hawafanyi adhkari, watu hawamsalii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu hawasomi Qur'ani kabisa, watu wameshughulika na simu. Na ukipiga hesabu ndogo ya muda aliyoutumia mtu kwa kushughulika na simu kwa siku, yaani ulipoamka, kuna mtu akiamka tu usingizini, kufumbua macho anachukua simu, au sivyo? Yaani alikuwa kalala huyo, anaamka amesahau hata kusema alhamdulillah, kumshukuru Mungu aliyemwamsha. Yaani kakuamsha Mungu subhanahu wa ta'ala, hata kumshukuru hutaki. Ukifungua macho tu, mwingine hata macho hajafungua anapale kitandani, yaani kalmajnuni tai, anaanza kuangalia, anaingia Facebook, wama adraka ma Facebook innahu adha wa amar, anaingia kule kwenye nani, kuna Twitter, kuna tango yako mpaka matango kwenye simu, anaingia na kwenye matango huko, ndo kwanza kaamka. Na hao wenye tabia hiyo usiwatafute wengine, ndo sisi tulokaa hapa, sisi ndo tuna tabia hiyo, na ndo tabia naomba kwa muhadhara huu iwacheni. Najua mimi ni vigumu mtu kuacha mazoea, kitu alichokizoea mtu kigumu sana kuacha, na nitawachekesheni sasa hivi, lakini tuache haya. Asubuhi ulipoamka umetumia dakika 10 kuangalia simu. Kama Mungu akuongoza kidogo utaenda kusali, sio? Kusali dakika 5 6, rudi nyumbani washika simu. Wewe na simu umewekewa kahawa na mkeo na chai hapo, kabla unakunywa chai simu mkononi. Hata maongezi basi kati ya mtu na mkezi yamepunguzwa na simu siku hizi. Wanaingia watu kitandani na simu, mke ana simu kageukia huku, na mume ana simu kageukia, wampeana migongo, huyu huku anaangalia Twitter, huyu anaangalia matango. Mpaka watoto wamepungua majumbani kwa simu. Kuzaa zamani watu wazima mko hapa, wakifika watu kitandani, mke na mume wanatizamana, sivyo? Wanaangaliana, mazungumzo ni wao kwa wao, jicho la mume kwa jicho la mke. Baada ya kutizamana, taadhuha wa taadhuka wa tamasuha wa tamasuka, tulaibuha wa tulaibuka. Unaona, kutizamana tayari ni kucheza, kucheza ni kuumana umana meno. Mtume anasema na kuumana imo. Mtume fundi sana, Mtume fundi mkubwa, anasema unamuuma kidogo meno naye anakuuma meno, alafu utamshika baadaye, mwisho tena ndio ila hadharati nabi. Ngoja uone watoto wanaozaliwa humu ndani. Sasa mpaka watoto mmewadana kwa simu. Mkifika kitandani, mama upande huu, baba upande huu, hakuna tena mazungumzo ya wanandoa, ni simu. Haya, chai na simu. Ukitoka hapo, kama una kigari unaingia usalama wa simu hapo, kwa unaendesha gari, ukiendeshwa simu mkononi. Mwingine anaweka mbele, naambiwa hapa anaweka mbele, alimradi simu iendelee. Kazini kila baada ya muda ni simu. Waislamu, fanyeni hesabu na mimi, hayo masaa uliyoangalia na kuchezea simu hadi jua linazama, umetumia mangapi? Kuweni waadilifu, umetumia masaa mangapi? Unawezekana umetumia robo siku kuangalia simu, kama sio nusu ya siku. Najua mazoea magumu kuacha. Watu wakizoea mambo, man shabba ala shay'in shaba alayhi, vigumu kuacha ulichokizoea. Lakini kwa kuwa tunataka radhi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi huu tufungeni simu, tufungue Qur'ani. Kila mwenye simu yake ya smartphone atoe kabisa data na akaunti atupe. Mwingine muongo bwana, mimi naosha data, naangalia Qur'ani, naangalia mawaidha. Muongo, muongo tu. Usione bwana mimi naangalia mashehe na mawaidha yao. Muongo huyo. Anaangalia mawaidha humo, baadaye kuna mtaa unapita anauona, anachochora, anaingia huko, anajikuta kashaingia fi ghayabatil jubbi yaltakituhu ba'du sayara. La, fungeni simu mwezi huu, mfungue nini? Fungueni Qur'ani, halafu muone mtakapobarikiwa. Mtabarikiwa kwa Qur'ani, sio kwa simu, sio kwa simu. Mazoea magumu, na ndio nimemaliza maneno yangu. Kama mna maswali mtanambia. Mazoea yako hivi. Sahibu yangu mmoja alikuwa anavuta sigara. Si mnajua sigara? Na najua pengine kuna mnaovuta sigara hapa. Mimi nina tabia sio nzuri kidogo na lazima nivumiliwe. Mimi sipendi kuambiana maneno tukafanya la.
Mimi nafahamu kama sigara haramu, haramu hasa. Na akikuuliza mtu sigara halali haramu, useme vipi? Useme haramu. Na akikupa mtu hoja haramu, huwezi kumwambia nitemie. Mimi nina hoja za kutosha kukwambia sigara haramu. Wako wengine usema mbona mashekhe wanavuta? Shekhe kuwa anavuta haijawa hoja. There is no one above the law. Wote tuko chini ya sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sigara haijawahi kuwa halali hata siku hii, hata siku moja. Na watu muwaambie na muwaeleweshe. Mkishindwa hapa Magomeni, Sheikh Walidi ndugu yangu mimi nimwambie ni anite, nikija hapa nitamwambia mtu wazi wazi sigara haramu, na nina dalili zinajaa begi, haramu sigara. Sasa swahibu yangu mmoja anavuta sigara, swahibu yangu mtu wa Pemba huko, mimi nina uhusiano mkubwa na Pemba, yeye mtu wa Pemba anakaa Kwale Utapujini kwa Nkaba Ndume huko. Sasa nikamwambia ndio sigara haramu, nikamueleza akanielewa. Ambia shekhe, basi kwa maelezo haya kuanzia leo nimeacha mimi sigara, sivuti tena. Nikamwambia bwana we umeacha sigara? Ambia naam. Yaani maneno ndio hayo, sivuti tena sigara. Nikamwambia sawa. Haya, tukapishana tukaondoka. Baada ya mwezi nikaenda kumtembelea. Ukiwa unaenda kwake kuna njia ya barabarani na njia ya nyuma ya nyumba yake. Mimi nikapita hii njia ya nyuma ya nyumba yake. Gari yangu nimeacha huku barabarani, nikaingia kwa nyuma huku, kwa sababu nyumbani kwake na pamudu. Nyuma ya nyumba yake kuna mpera, shajaratu kidha, huko mpera nyuma ya nyumba. Kwa mbali nyuma ya nyumba yake kwenye ule mpera nikamuona mtu kasimama, lakini kichwa amekiingiza mule kwenye matawi ya mpera. Namuona mgongo na miguu, lakini kichwa kiko kwenye matawi ya mpera. Alafu huku pembeni yake huku unatoka moshi kama fusho vile, pembeni kuna moshi. Nimekwenda taratibu nikamkaribia ndugu yangu. Nilipofika nikamsalimia kwa nguvu, salamu alaikum. Akageuka, shekhe, hii ya mwisho, hii ya mwisho, baada ya leo hii ya mwisho, sivuti tena. Nikamwambia nisingekuja ingekuwa ya ngapi hii? Maana kwa kuwa mmekukuta hapa ya mwisho hii, sasa nisingekuja. Kwa bwana, mwezi huu wa Ramadhani fungeni simu, fungueni nini? Ndo ujumbe wangu leo, fungeni simu zenu. Ajilazimishe mtu, ajilazimishe kabisa, ikiwezekana toka kabisa. Kuna akaunti, mnazo akaunti huko eh? Jitoe kwenye hiyo akaunti, usiangalie lolote kwenye simu mwezi huu. Mwezi huu ukiamka kitandani, shika Qur'ani. Kwenye gari yako weka msahafu. Kazini, wengine mnafanya biashara dukani, fungua Qur'ani. Zimeni data, fungueni Qur'ani al-Karim. Ndiyo ujumbe wangu wa leo. Namuomba Mola wangu atupe mapenzi na Qur'ani, atupe imani kwa Qur'ani, atubarikie kwa Qur'ani, atutatulie maisha yetu kwa baraka ya Qur'ani, awalee vizuri watoto wetu kwa nuru ya Qur'ani, atuwekee amani majumbani yetu kwa baraka ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema kwa baraka ya Qur'ani. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.